Habari za Jumatano hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Nyumba zaidi ya 9 zilizopo pembezoni mwa bahari ya Hindi katika eneo la soko la samaki la Kunduchi zimeanguka kufuatia mmomonyoko wa ardhi unaotokana na maji kufika mpaka kwenye nyumba hizo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtongani kata ya Kunduchi amesema tayari wameanza kuchukua hatua za kuzuia nyumba nyingine zisiendelee kuanguka kwa kuwashirikisha Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira nchini NEMC.
Kutokana na mwelekeo wa maji wa bahari, badala ya kupita kule kwenye mkondo wake, kwa hiyo umeacha sasa unakula sehemu ambazo kuna nyumba za wananchi zipo. Tukaamua sasa kuandikia barua NEMC tarehe 5, wakaipokea, wakasema watakuja. Bahati nzuri tarehe 22 mwezi ule ule wa 7 walifika, wakaangalia, wakaona, wakathibitisha ni kweli jambo hili, na wakasema tutakaa kikao cha pamoja kati yetu sisi watu wa Kunduchi, Msasani, Kawi, ili tulizungumzie pamoja. Hali sio mzuri, ni mbaya, kwa sababu imefikia hata wakati wa urasimishaji watu walipimiwa kutoka huku, lakini sasa imeshaonekana ishakuwa katika buffer zone ya nani. Kwa hiyo sasa hata urasimishaji wanasema sasa hawatopimiwa tena.
Hii maji ya bahari kwa mpaka sasa hivi naweza kusema yanatufuata sisi hapa. Na haya sio kwa nguvu yake yenyewe maji. Haya maji yamekuja baada ya mwekezaji wa upande wa pili kule kuziba njia ya maji na kuyasukuma maji yaje kwetu huku. Kwa hiyo yeye ndio anatuasili sisi, tunasema yeye ndio anatuasili sisi kutokana na uwekezaji wake na kuweka mawe kule, maji kuyasukuma kuja kwenye majengo yetu sisi huku. Mpaka sasa hivi kwamba nyumba yangu wakati wote sasa hivi itaondoka na maji, wakati wote kwa sasa hivi.
Serikali Mama Samia na serikali yake watufanyie hisani, la kama si hivyo tutazama katika huu mji. Na huu mji wa kale ndio mji wa historia huu, hii ni ndio Kunduchi, Kunduchi yenyewe ndio hii.